Gani mtazamaji, natumai mzima wa afya popote unapotegea kipindi cha Jahazi la Elimu, na ni furaha iliyoje kujumuika nawe tena kwenye kipindi hiki cha Jahazi la Elimu juma hili. Leo nipo katika shule ya msingi na sekondari msingi ya Hospital Hill, na leo tutakuwa tunajumuika na wanafunzi, wazazi, walimu katika kuweza kusherehekea utamaduni. Utamaduni una muhimu gani kwa wanafunzi na hususan pia watoto wenye umri mdogo? Na tutakuwa tunaangazia pia mashamshamu tu ya utamaduni, tukiangazia vyakula aina ainati na vile vile mahanja na mahanjumati na nakshi nakshi tu za utamaduni, ikiwemo pia vyakula na mambo mengine muhimu katika utamaduni. Na kusihi usalie nami kuanzia sasa hadi tamati mwa kipindi cha Jahazi la Elimu. Jina langu ni Hadia Mwasio.
Ĩrĩa citũhũndũrire haya. Haya haya Oriomo kana muge muge.
Na mtazamaji, tupo katika shule ya msingi na sekondari msingi ya Hospital Hill, shule ambayo leo imeanikiza mbwembwe na sherehe za aina na aina yake, kwa sababu leo watu wanasherehekea utamaduni wao. Tutakuwa tunaangazia hayo na mengine mengi, tukipata kauli za waliohudhuria, na tusijali kwamba vile vile tutakuwa tunapata kuona matamu na vile vile pia vyakula vilivyoandaliwa vya tamaduni mbalimbali. Hapa nimeungana na mwanadada mrembo ambaye utakuwa unamfahamu hivi punde, lakini tutakuwa tunazungumza naye kumjua mwanzo yeye ni nani na pia kwa nini amehisi ni muhimu kuwepo hapa na kuwepo kwa ule kutilia msisitizo katika masala ya utamaduni. Karibu sana Lulu, jitambulishe kwa watazamaji wetu na labda ni yapi ambayo umehisi ni muhimu.
Nashukuru sana Hadia. Thank you so much.
Wewe unakuwaga na mambo mengi sana ya kufanya.
Kabisa.
Kipi kilichokufanya useme leo nitakwenda na nitakuwepo katika sherehe ambayo wanafunzi wenye umri mdogo wanajifunza masala ya tamaduni?
Nashukuru sana kwamba kualikwa kwenye skuli na walimu kunitafuta, kunipigia simu. "Lulu, tunakualika leo uje usupport watoto wetu wanafunzi."
Naam.
It's such an honor for me. Nashukuru sana. Utamaduni ni a lot of important thing in life. So twashukuru pia na at the same time kwa maisha ni kitu cha muhimu sana. Kwa ubinafsi twafaa kuwafunza sana. Yes.
Tuambie, umeona wanadada wanafanya ulimbwende pale. Sijui wewe kama mtu ambaye umebobea kwenye sekta hiyo, mashallah, mabruk kwa taji ambalo umelivaa, na nafikiri unatuwakilisha vizuri katika majukwaa mbalimbali ambayo unakwenda.
Nashukuru sana.
Unahisi watoto wameanzaje katika majukwaa? Najua pia unaweza kuangalia kama jaji, lakini labda kwa kuzungumzia tu, tunajua talanta ni changa na katika mtaala wa CBC pia zinaweza kuhimizwa na kunolewa makali, lakini labda kwa kuzungumzia tu ulivyoona walivyofanya uwasilishaji wao na wewe binafsi ulivyopokelea ukiwa una tayari umebobea kwenye tasnia hii.
Yeah. Oh, kweli kabisa. Kwamba kwa kusema kweli ni kitu cha maana na ni nzuri sana venye nimekuja kuona. We all start from somewhere. Tuanza somewhere, tunatoka huku tunakuja kati tena tunakuja juu. Sasa vile naona pia walimu wanajaribu sana, wanafunzi pia wanajaribu. Hapo wakiendelea tu wakishikiliwa mkono wapate ile support wanafaa, wote tutafika mahali moja. Na I really support it.
Naam, tuzungumzie utamaduni kwenye wakati huu ambapo tunaona mitandao imezidi kupoteza tamaduni za watu. Wengi hata wanashangaa kwani mimi ninatoka kabila gani? Wengine hawajui kuzungumza lugha ya mama. Wewe unajua kwa sababu kuna karne inabadilika na mambo mengi yanabadilika. Umuhimu wa shughuli kama hii hususan tukilinganisha na masuala yanaendelea mtandaoni ni upi?
Okay, kwamba hii inafaa kuanza kwa nyumbani kwanza.
Na wazazi na wenye wako nao. Sasa kwamba tunajua wanafunzi wana wakati mingi sana, wanakaa na muda mrefu kuliko wazazi na walimu wale.
Na walimu.
So I believe that ni walimu wanafaa kuwafunza ile utamaduni. Iwe yani ni it's a topic in school that's taught in school so that they know who they are, where they come from, what's their culture and what it holds in. So wanafaa pia wafunzwe ile iwe sasa kitu cha maana kabisa. Ndio ni kitu cha maana. Ukija mahali unafaa kusema we ni wa wapi, umetoka wapi, so that people wanakuheshimu kulingana na ile perspectives na what your culture does. So it's a really important thing in life.
Naam, bila shaka asante sana kwa muda wako na tumefurahi kujumuika nawe.
Tunashukuru sana.
Tutakuwa tunazungumza nawe kwenye wakati mwingine na majukwaa mengine.
Thank you sir. I appreciate.
Hongera sana na kila la heri.
Nashukuru sana Hadia. Thank you so much.
Na tunapoendelea kujumuika na wazazi na wanafunzi katika kusherehekea siku ya utamaduni shuleni humu, nijumuike tu na wazazi kupata kujua maoni yao, kwa nini wanahisi siku hii ni muhimu kwa watoto wao na ni kwa nini tunafaa kusherehekea utamaduni, hususan unapokuwa kwenye umri mdogo, kukuza utamaduni wako na kuufahamu vizuri. Nikaribishe mzazi mmoja asogee karibu nami tupate kuambizana mawili matatu kuhusiana na siku ya leo. Karibu sana.
Asante, nimeshukuru.
Na labda ujitambulishe jina lako na uliposikia shule inataka kuwa na siku ya kusherehekea utamaduni, wewe kama mzazi binafsi hisia zako zilikuwa zipi?
Majina ni Rahma Lisa, mzazi katika shule ya msingi ya Hospital Hill, na tumeshukuru sana vile tuliandaliwa hili tamasha la utamaduni kwa sababu vile mtaala umegeuka ukawa CBC, sasa inatusaidia kunurture talent. So kama siku ya leo, sherehe ya leo ilikuwa tunajaribu kuangalia potential ya kila mtoto, tamaduni zao. Nafikiri mlipoangalia huko umeona tamaduni za kila pembe za nchi. So kwetu tunaona like hii shule imetusaidia ku bring out the true talent ya watoto wetu, na kama wazazi tukashirikiana na shule kufanya hili tamasha liwe la kimataifa, na tuna uhakika kwamba shule zingine zita imitate, zitatuiga.
Sijui kama una mwanafunzi mmoja shuleni humu ama wawili, lakini labda hisia zao zilikuwa zipi walipoambiwa kwamba sasa tutakuwa na tamasha la kusherehekea utamaduni? Na unajua tumeona watoto wamevaa kwenye mavazi tofauti kulingana na tamaduni zao. Ulikuwa na kibarua gani walipokuja nyumbani wakasema basi siku fulani tutakuwa tunavaa kwenye mavazi ya kitamaduni na lazima tujivunie na tuonyeshe utamaduni wetu?
Sasa wakati shule ilipotangaza juu ya sherehe hii ya siku ya leo, mimi ni mzazi wa wanafunzi wawili naye lakini mmoja ndiye aliyepo sasa kwa wakati huu, na usiku huo hatukulala tukitafuta mavazi, akiniuliza nimweleze tamaduni letu ni gani. She needed to know the background of the history of our tradition. Sasa ikawa kuna kibarua kikubwa, na within wiki moja tumetafuta vazi, tumejifunza densi, tumejifunza upishi. So I mean, mimi nimeona kwamba shule hii imetusaidia sana because sasa kila mwanafunzi anajivunia tamaduni lake na wanajielewa, na moso kwa wale ambao pengine unapata kwa familia parents moja ni tamaduni tofauti na ingine, sasa zikichanganyikana unaona inakuwa ni jambo mzuri sana. So we have really enjoyed, watoto wamepata kujumuika na tamaduni zote, hata sisi wenyewe wazazi umetuona kule kulikuwa tamaduni tofauti tofauti vile ulivyoona. Sherehe imependeza na tumefurahia zaidi. CBC, in terms of CBC tumeona that Utamaduni Day ni siku mzuri na ni siku ambayo itatusaidia tukiangalia in that direction kwa siku za zijazo.
Bila shaka, asante sana. Na tuzungumze na mzazi mwingine tu hapa, labda akaribie karibu nami tuweze kuambizana mawili matatu, atupatie hisia zake yeye ni zipi. Tumeona wewe hujavalia kitamaduni, lakini tumeona watoto wamevalia mavazi ya kitamaduni. Tamaduni kama alivyotaja mzazi mwenzako ni nyingi ambazo tumeziona zikionyeshwa na wanafunzi. Maoni yako ni yapi kwanza kulingana na vile ambavyo ulichukulia lile wazo la kuwepo kwa shughuli kama hii ya leo, na baada ya kuwepo unahisije sasa imetamatika, umeonaje, kulikuwa na umuhimu gani kwako?
Kile ambacho naweza sema ni kwamba sijavaa kitamaduni, lakini mimi mwenyewe ninajiona mimi ni Mwafrika, mimi ni Mkenya, mimi ni Mkikuyu. Kwa hivyo ukiniangalia waone ya kwamba sijavaa kama hivyo vile tulikuwa tunafaa kuvaa, lakini ndani kimoyomoyo mimi ni mtamaduni. So nimefurahia sana siku ya leo kwa sababu tumeona watoto wamefurahia. Tumeona ya kwamba walikuja wakaona vitu ambavyo tulikuwa tunatumia kitambo kama uteo, wameona gourd, wameona vyakula, wengine wao hawajaiona githeri ambayo haijaiva, imeiva, wanaionanga tu kwa sahani. So wameweza kuona hadi uji ambao tulikuwa tunakunywa kitambo, na saizi nikiangalia wengi wao wamesahau kufanya hiyo kuweka uji ili kuwe fermented. Sasa kwa hiyo tumeonyesha hadi unaiweka inakuwa fermented, unaweza ipika, si kwenda tu kwa supermarket unanunua uji fermented zenye ziko kwa supermarket. So tumeona watoto wamejua mambo mengi na pia wamejua hadi kuvaa. Wamevaa mavazi ambayo yalikuwa ya kitambo na hadi ya kisasa, kwa sababu tulikuwa tunawafunza ya kwamba wanaweza jua mambo ya kitambo lakini pia ya sasa hivi. So tumefurahia sana kama wazazi. Hatukuwa tunajua vile kutaendelea, lakini tumeona great success. Hatukuwa tuna expect the numbers we got today, lakini tumeona ya kwamba watu walijitolea, walimu walijitolea, kila mtu alijitolea. Na tulipoona watoto wengi wamekuja tulizidiwa, tumefurahi sana, na tunaomba ya kwamba tunapoifanya tena next year, kwa sababu it is an annual cultural day, tutaensure ya kwamba tumeinvite watu wengine wengi, hata watu wa huko nje. Naam.
Labda kwa kutamatisha tu, unahisi ni kuna umuhimu gani kwa vile ulivyotaja wanafunzi wenye umri mdogo wamepata kuona kumbe kuna tamaduni hii na hii pia, na nitaposema natoka jamii hii, tamaduni yangu basi ni hii. Umuhimu ni upi wao, na ukiunganisha labda na ule mtaala wa CBC?
Nimeona watoto kama walio na wa kutoka jamii fulani wamejua ya kwamba huyu ni rafiki yangu ametoka jamii ingine. So wakijiona huyu amevaa hivi na huyu amevaa hivi na wengine wamevaa ambavyo si, they are not from, yes, so wamejiona enyewe. Hadi tumeona watu wamejifunga inaitwa nini, hijab, wanaimba wimbo wa Kikuyu. So it was a lot of fun, watoto wamefurahia, na tunaona ya kwamba kwa CBC wanaweza kujua mambo ya kale waishikanishe na mambo ya saa hizi, kwa sababu wengi wetu tumesonga tukaenda mambo ya kisasa, tukasahau ya huko nyuma. Na tukisahau mila na desturi zetu za kitambo, tuna hata utu na tabia zinapotea. Kujua vile kupika, kujua vile kukalisha nyumbani, vile unaweza kaa na bwana yako, vile unapika, vile unakaa na mother in law. Hayo mambo hayakui modern. Lazima ukae kwa ule, yes, so that ujue hata tabia. Hii mambo inakuja saa hizi ati unakuwa modern sana, inafanya hata ndoa hazikai, hata watoto hawajui kwenye walitoka. Wenye wameolewa, labda wewe ni Mluya, umeolewa na Mkikuyu, unasahau kwenye ulitoka, unakuwa a confused generation. So tuna encourage hata wazazi, kama umeoa Mluya, wewe ni Mkikuyu, wacha hao watoto wajue Kikuyu, wajue Kiluya. Meaning we are making one society, one community in Kenya where hatujipati, tuko confused about kwenye tumetoka. Yes.
Asante sana na kila la heri.
Asante.
Tupate Maoni ya mwanafunzi mmoja, atajitambulisha jina lake na tuweze kujua mwanzo, wewe ulishiriki katika maonyesho yoyote na kama ulishiriki labda ni maonyesho yapi?
Jina langu ni Blessing Jacinta Njogonderi, mwanafunzi wa shule ya Hospital Hill. Niko katika JSS darasa la 8 South. Leo ni siku Cultural Day, siku ya utamaduni hapa Hospital Hill. Nimeshiriki kwa maonyesho ya cultural dance, dance ya kiutamaduni. Ilikuwa inaonyesha na ina keep hiyo spirit ya utamaduni kwa hii shule, na pia nime participate kwa choir. Ilikuwa inatusaidia kuona uzuri wa siku ya utamaduni, na pia nimeshiriki kwa modern dance, ilikuwa inatusaidia kuonyesha maendeleo ya leo, na ilikuwa inasaidia pia kunurture talents and abilities.
Vizuri sana, hongera kwa hiyo. Na pia labda utueleze unahisi kuna umuhimu gani kuwa na siku kama ya leo ya kusherehekea utamaduni? Wanafunzi tumeona baadhi wamevaa nguo za kitamaduni, waliokuja kuhudhuria wazazi na pia wageni wengine. Wewe una hisia zako ni gani kuhusiana na shughuli kama hii?
Kama nilivyosema, ina nurture talents and abilities, na pia ina keep your spirit ya kiutamaduni, na tutaishi kuikumbuka hii siku kwa sababu inatupa furaha na celebrities wamekuja, wametu entertain, pia sisi tumefurahia, na tumefurahia sana kwa na siku kama hii.
Mbali na utamaduni, tumeona pia kuna mashindano kadha wa kadha ya talanta. Hayo unaona yana umuhimu gani pia katika kwenye masomo hususan ya mtaala wa CBC?
Inawasaidia wakati wa lessons mkikumbushwa. For example, mwenye ameparticipate kwa modeling ataambiwa asimame atuelezee ambavyo inafanywa, alafu itamuongeza confidence, itamboost self esteem, na pia itasaidia shule ku keep the spirit and the parents will be very entertained because the school is doing a very good work. Na pia itasaidia wengi hata kama wajachaguliwa ama wajashinda mashindano, itawasaidia wa go and make more improvements.
Asante sana. Nimejiunga na John Mwaganda ambaye alikuwa mojawapo wa majaji katika tamasha hili ama shughuli hii. Atueleze tu labda anahisi kuna umuhimu gani kuwa na shughuli kama hii katika kiwango cha shule ya msingi.
Kwa majina ni John Mwaganda. Mimi ni Mr. Heritage Kenya, Peace Ambassador. So leo tumejumuika na wanafunzi wa Hospital Hill kwa hakikisha wametutumbuiza. Main purpose ya hii event ilikuwa ni kutumbuiza. So tumekuja tumejivinjari nao, tumeona wasanii wa kuimba, tumeona ambao wana dansi, ambao yani talanta, wako na talanta mbalimbali. So tunaamini ya kwamba katika jamii tukitambua haya matalanta ya hawa vijana barobaro, tutaweza kutengeneza jamii bora, na ndio maana tuko hapa leo. Yeah.
Zungumza kama jaji, ulionaje mashindano? Walikuwa wanatosha mboga ama bado tuna kibarua cha kufanya?
Mboga nayo walitosha, wakazidi mboga, maana it was walikuwa very very dedicated, walikuwa wamejituma nao. Walikuwa na competition ambayo hatujaiona hadi tukapata saa ambapo tunataka kucrown, tunapata itilafu kupata ni nani anafaa kupaswa kuwa kwenye hiyo, so ikabidi tumegombana kidogo, lakini baada ya kugombana lazima tupate mshindi na tukapata mshindi.
Bila shaka. Hongereni sana kwa kazi nzuri na shukran sana.
Asanteni sana.
Nimeungana na mwanadada mrembo hapa na amevaa taji. Hongera sana kwa kuvaa taji hili la Miss Heritage. Ajitambulishe jina lake alafu atakuwa anatueleza yeye anahisi kama jaji, maanake alikuwa jaji miongoni mwa wajaji waliokuwa wanaweza kuangalia mashindano haya. Anaona shughuli hii ina umuhimu gani?
Jina langu ni Steffi Laura, lakini kila mtu uniita Tausi. Nilikuwa kwenye benchi nikijudge kila mtu hapa kwenye stage, and this activity is so important to us, to the young generation, kwa vile inatusaidia kukuza utamaduni wetu na historia yetu sisi kama Afrika. Asante.
Labda kuwapatia motisha, motivation sio, kuwapatia motisha wale ambao wanataka kuwa kama wewe, wameona Tausi, wamependa, mashallah mrembo, jina lako linakwenda na muonekano. Kwa hivyo labda kwa wale wanafunzi ambao wanataka kuingia katika tasnia ya ulimbwende na labda kuwa kwenye nafasi uliyoko wewe kwenye siku za usoni, unawaambiaje?
Message yangu kwa kila mwananchi ni kuwa tuendelee kujitahidi, tutafika mahali ambapo tunaotaka kuenda na kukuza utamaduni wetu kama sisi wa Afrika. Asante.
Our beautiful Somali dancers, be prepared. Waswahili hao jamani. Wapi makofi ya Waswahili kidogo jamani? Makofi kidogo. Asante zaidi. Hapo sasa. Ati nini? Asante, thank you.
Shughuli bado inaendelea kupamba moto na hivi punde itakuwa inafika kilele, lakini tunaendelea kukusanya maoni ya wanafunzi tuliojumuika nao katika hisia zao wanazohisi siku ya leo na pia umuhimu wanaona upo ndani ya shughuli hii. Jitambulishe majina yako na labda utuambie kwamba ni yapi ambayo unahisi ni muhimu katika shughuli na hafla kama ya leo.
Haya, kwa majina naitwa Zainab Kasim, na shughuli kama hizi za tuleta pamoja, twajumuika na kuona kila tamaduni tofauti tofauti, watu wa kila asili na kadhalika. Naam.
Na unahisi labda kwa wanafunzi kwenye shule hii, labda pia katika mtaala wa CBC inaleta utofauti gani kujua kwamba kuna tamaduni kadha wa kadha na pia labda kuna jamii ambazo ni tofauti na kabila na lugha tofauti?
Naam, shughuli kama hizi za tuonyesha kila tamaduni na labda mavazi yao, vyakula vyao, lugha zao na densi zao. Naam.
Yapi ambayo umeyafurahikia leo? Yapi ambayo umeyafurahikia leo katika sherehe ya kusherehekea utamaduni?
Zile nguo ambazo wamevaa, vyakula ambavyo vimepikwa na zile densi zao.
Una yapi ambayo unahisi yatiliwe mkazo shughuli kama inapoandaliwa mwakani?
Na ningependa kusema pale ambapo tunaangalia kila tamaduni, kama leo kuna zile tamaduni ambazo hazikuweza kujionyesha pale mbele. So inshallah mwakani washughulikie mambo hayo.
Na bila shaka, asante. Na tumefika kilele na tamati mwa shughuli na imekuwa siku yenye masuala mengi tu, lakini labda nizungumze na mwalimu ambaye amekuwa miongoni mwa wale waliokuwa wamepanga shughuli hii kuanzia mwanzo hadi kufikia hapa. Atueleze tu malengo yametimia ama labda pia yametimia zaidi ya matarajio.
Malengo yametimia zaidi ya matarajio. Sikutarajia watu wengi waje kusherehekea siku ya utamaduni katika shule yetu. Nimefurahi sana. Naam, nimefurahi sana.
Labda unahisi umuhimu wa kuwa na shughuli kama hii ni upi? Mkianza kupanga na kuliwazia kwamba lazima tuwe na shughuli ya kusherehekea utamaduni, ni ya kwanza kufanyika shuleni mwenyewe, lakini labda mlikuwa mnahisi umuhimu ni upi na mnauona kama umejitokeza katika wanafunzi waliokuwa wamefanya maonyesho?
Naam, umuhimu wa kusherehekea sherehe hii ya utamaduni ni angalau kuleta jamii pamoja. Na shule yetu ina jamii, wanafunzi wetu wanatoka jamii mbalimbali. Kwa hivyo siku ya leo tumeisherehekea, wanafunzi wote wamesherehekea tamaduni zao mbalimbali, tumewaleta pamoja, kuna ule upendo ambao umeimarishwa, watu wamefurahi, kila mmoja ako na furaha.
Hongera kwa maandalizi haya na kila laheri kwenye siku za usoni.
Nashukuru sana.
Na hatuwezi kuzungumzia shughuli hii na mafanikio yake bila kuhusisha wadau na kwenye sekta ya elimu ambao wameweza kufanikisha shughuli yenyewe. Na nimeungana na mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Westlands atuzungumzishe labda kuhusiana na ni yapi ambayo anahisi ni muhimu katika kujumuika kwenye hafla kama hii.
Ningeweza kusema hii event inaambatana sana sana na CBC, pahali tunasema tunataka potential ya mtoto ijitokeze na watoto wapewe opportunity. CBC is about giving children an opportunity to showcase what is the potential that they have. So nimefurahia kutoka asubuhi, nimeona talent kubwa kutoka kwa watoto. Nimefurahia kwa vile walimu wa hii shule wamepatia watoto opportunity to be able to express themselves na kuonyeshana potential yao, talent zao. Na moving forward, tunajua hii CBC inaenda na pathways, na one of the pathways katika senior school is art and sport. Na kuna hii track moja ya art and sport and the art that is about dance, about create, that is the dance and music, about being able to sing and all that.
Na labda nizungumzie tu jukumu la serikali ya kaunti katika kuweza kuwezesha shughuli kama hizi, na pia vile vile tunajua kwamba mfumo wa mtaala wa CBC unawezesha zaidi umilisi. Tunaangalia masuala ya umilisi na utendaji. Serikali ya kaunti ina mchango gani katika kuhakikisha wanafunzi wanapokuwa wamebobea katika masuala ya utendaji basi wanaweza kutengeneza nafasi nzuri kwenye maisha yao ya baadaye?
Ministry imeunda hii CBC in a way mtoto akienda grade 10, 11 and 12, akitoka atakuwa amepata enough skills and knowledge and attitude ya kuenda to the world of work na aweze kujisimamia, kwa sababu the competency itamwezesha kujiinua mwenyewe, kwa sababu atakuwa creative, atakuwa mtu ambaye amepata mbinu za kusolve problems ziko huko kwa community, na one of them watu wanataka kukua entertained. Kwa hivyo sasa huyu mtoto akiwa anaweza kucreate kada ku create design na kukua mtu ambaye ana communicate vizuri huko nje, ataweza kujipatia mwenyewe some form of employment without seeking the formal employment that is scarce. But the informal sector ni wide sana, na hii mfumo, and especially with the talent we are seeing here, these are children who are going to make a base and a strong one.
Bila shaka, bila shaka. Na sijui kama mwalimu mkuu Gabriel tumefanya kazi naye si mara ya kwanza, na hii ni shughuli ya kwanza kufanyika shuleni mwako. Unahisije kwanza? Imefika kilele na unafurahi, unahisi yale malengo uliokuwa umeyapanga yametimia?
Mimi kwanza nafurahia sana, nashukuru washikadau wote. Unaona serikali, Ministry of Education wako hapa, wazazi wametupatia ile support kubwa sana leo. Hatukuwa tunafikiria itatokea hivi. Tumetumbuizwa, tumesoma, hii siku imekuwa siku iko na ufanisi mkubwa sana.
Malengo ya kuwa na shughuli kama hii, mashindano kama tunayaona sasa hivi yanayoendelea kwenye jukwaa, ilikuwa ni yapi, na unahisi yana umuhimu gani kwa wanafunzi hususan ukiunganisha na mtaala wa CBC?
Katika mtaala wa CBC unakuta kuna zile tunaita core competence. Kwa mfano wale ambao wanatuzwa, wanapewa zawadi za kuwa Miss Hospital Hill, Mr. Hospital Hill, ni wale wamepata ile self efficacy ambayo iko katika CBC. Na pia ile maswali sasa wanaulizwa, sababu kwa hiyo mambo ya Mr. Kenya, Miss Kenya si ati ni urembo tu, pia kuna ile mambo inaitwaje ile wisdom, intelligence, kuna ile communication collaboration, na hiyo iko katika CBC kama core competence. Wamesoma kuliko kushinda kwa darasa ambayo haiandamani na huu mtaala wa CBC.
Bila shaka, na hongera sana kwa kufanikisha shughuli hii.
Na mtazamaji, kama wasemavyo, hakuna refu lisilokuwa na mwisho, na hatimaye tumefika kilele cha sherehe hizi za kusherehekea utamaduni katika shule ya Hospital Hill ambayo ni ya msingi na ya sekondari msingi. Shukran sana kwa kutazama kipindi cha Jahazi la Elimu hadi tamati. Tuungane tena juma lijalo insha Allah. Nimekuwa wako hadi ya Mosio.